Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Harmonize ameingilia kati ugomvi wa Alikiba na Diamond Platnumz na amewashauri kama mwanamuziki mwenzao, anawashauri ni kipi ambacho anastahili kukifanya kwa sasa ili kutetea Bongo Flava na kuipeleka kimataifa zaidi. Mashabiki wengi wamemiminika kwenye comment za pages mbalimbali ambazo zinaposti screenshot ya Harmonize, wengine wakidai kwamba Harmonize amewashauri vizuri, lakini wengine wakisema kwamba Harmonize ni mnafiki kutokana na posti ambayo imeonekana kwenye ukurasa wa official page ya lebo yake ya Konde Gang muda mfupi kabla Harmonize hajaja kuandika ujumbe ambao ilikuwa ni kuwashauri Alikiba na Diamond kuweza kuachana na haya mambo ambayo wanayofanya na badala yake wa focus kufanya muziki wa kutoboa kimataifa, ambako ametoa mfano wa kusema kwamba wanastahili kuwaiga wenzao wa Nigeria ambao wanafanya vizuri sana kimataifa kutokea kwenye taifa hili la Afrika. Ni takriban siku 6 mpaka wiki moja sasa hivi tunaenda tunashuhudia Alikiba na Diamond Platnumz wanarushiana vijembe kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter na Thread. Alikiba na Diamond wanatupiana vijembe, huyu anaongea hili, huyu anaongea lile, na si wao tu, hadi watu wa karibu tumeshuhudia wakianza kutupia vijembe katika huu ugomvi unaendelea kati ya Alikiba na Diamond Platnumz. Na nadhani ambaye anaweza kudaiwa kama chanzo cha ugomvi huu nadhani ni posti aliyoandikaga Diamond Platnumz ya kudai kwamba kuna vipati mfululu. Nadhani hapo ndipo palipoanzia haya mambo ya kutupiana maneno mitandaoni, baada ya Diamond kuandika kwamba kuna wimbo umetoka na pati mfululu na promotion kubwa, lakini bado haujaweza kuwashusha popote pale, baada ya Alikiba kuachia ngoma ya Sumu na Jux kuachia wimbo Enjoy ambao amemshirikisha Diamond Platnumz. Tangu siku ile Alikiba hapoi mitandaoni, lakini pia tangu siku ile Diamond Platnumz na yeye hapoi kabisa mitandaoni, na tumeshuhudia watu wa karibu kama nilivyokuambia, na wao pia wanatupiana vijembe. Mfano kwa upande wa WCB, upande wa Diamond Platnumz kuna Kim Kaindo ambaye ni digital manager, digital manager wa Wasafi nzima wa WCB, sio Wasafi upande wa radio na TV, nazungumzia WCB, Wasafi Classic Baby, ina maana huku upande wa lebo. Sasa leo tena Kim Kaindo tayari amerusha kijembe kingine kwa Kings Music, na kama ilivyoada sisi tunahakikisha unapokea taarifa mbalimbali juu ya yote ambayo anachukua nafasi kubwa mitandaoni. Kikubwa unachotakiwa kufanya ili usipitwe na habari yoyote ni kuhakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama kengele ili on time kupokea taarifa nyingi zaidi. Ni nini ambacho Harmonize ameandika na alikuwa anamaanisha nini kwa hichi ambacho ameandika? Of course tunajua nowadays Harmonize Kiingereza kiko mfululu kweli kweli, yani hataki kuandika Kiswahili sana siku hizi. Harmonize yupo ki Uingereza zaidi. Kwa hiyo alituambia kwamba nowadays atakuwa anakuja na nyimbo za Kiingereza, na hata kwenye swala nzima la kuandika caption zake nyingi mitandaoni Kiingereza kimekuwa akitumia sana Kiingereza. Na sababu za Harmonize kuwa anatumia sana Kiingereza ni madai ya kwamba yeye anataka muziki wa Bongo Flava uweze kutusua kimataifa. So tukitumia sana lugha ya Kiswahili, kuna wazungu wengine hawajui Kiswahili, hawawezi kuelewa kile ambacho kinaimbwa, na labda itakuja vigumu wao kuzielewa nyimbo za Bongo Flava. Kwa hiyo lazima Bongo Flava ifanyike katika lugha ya Kiingereza ili kutoboa kimataifa zaidi, na ndio maana anakuambia Single Again imeenda sana kwa sababu ni wimbo ambao ametumia asilimia 98 kuimba Kiingereza humo ndani. Baada ya kuona yote ambayo yanaendelea mitandaoni kati ya Alikiba na Diamond, Harmonize yeye ametoa ushauri wake kwa mabradha hao wawili na kuwataka waweze kuachana kabisa na mambo ya vijembe, lakini pia amegusia ile point ambayo Alikiba leo ameandika, na sasa hivi hata hivyo iko viral sana kwenye iko inazungumziwa sana kwenye Instagram, swala la kwamba wimbo wa Jux na Diamond wamesample kwenye wimbo wa Spiral, au tuseme wamekopi. Wabongo tunatumia sana kukopi na kupaste, kitu ambacho kwa upande wa Harmonize yeye anaona sio vizuri kumdiss Diamond au kumuongelea kiubaya kwa sababu kwamba amekopi wimbo wa msanii wa taifa lingine. Alikiba asubuhi ya leo ametoa maoni yake kupitia Twitter kwamba wasanii wanadhalilisha taifa kwa sababu hawana creativity, wanakopi tu nyimbo za watu na kupesti bila kutumia akili zao, bila kuumiza kichwa ili kuweza ku create nyimbo ambazo ziko unique za kipekee, kitu ambacho pia Rapper wa kazi, na yeye amesapoti kwa kusema kwamba ALIKIBA for real ameongea kitu cha ukweli kabisa. Swala la kutafuta trending linasababisha wasanii kutokuwa na creativity katika akili zao, na mwisho wa siku wanataka vitu vya mtelezo kuiba hivyo. Hizi ni mijadala ambazo zinaenda viral sana kwenye Twitter na Instagram, huko watu wanaongea sana sana sana, wanamhusisha sana Diamond katika ile swala la kwamba ana copy sana vitu vya watu, lakini hata blog za Nigeria jana ndo zilianzisha hizo mambo huko, wao pia walianza kudai kwamba Diamond Platnumz yuko inspired na wasanii wa Nigeria kwa sababu ana copy sana. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: "This one goes to all Konde Gangs." Hapa anasema kwamba hii inaenda kwenu nyote wanangu wa Konde Gang, especially Tanzania. Personally, I don't have anything to prove in our own country. I really don't have energy to fight my own blood brothers. That's why, akaweka emoji ya kufumba mdomo. I swear to God, we too hard for that. It can be business, yes, but what the future? Let's team up together, we can do it bigger. We are lucky enough to be Africa. Let's learn from our neighbor Nigeria. Mambo ya kuvunjana moyo, kuchambana, kuchekana, huyu kakosea, huyu kapatia, tunaonyeshana mapungufu na kujishusha wenyewe. One love. Business, let everyone do it on his own way. We all going to the top. Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa haraka haraka anasema hii hapa inaenda kwa wanangu wa Konde Gang, akasema zaidi wale wa Tanzania. Akasema binafsi sina nguvu ya kugombana na ndugu yangu wa damu, na ndio maana mimi nipo kimya. Na hapa kwa Mungu tuko nyuma sana. Sawa, inawezekana ikawa ni biashara. Hapa anazungumzia hizi mambo za kuchambana mitandaoni ambazo zinaendelea kati ya ALIKIBA na Diamond. Harmonize anasema sawa, yawezekana zikawa beef za kibiashara na nini, lakini kipi kinachoendelea? Yaani kipi kinafuata baada ya hizi mambo za kuzozana mitandaoni, kuandikiana maneno ya ajabu ajabu, kipi kitakachoendelea baada ya kufanya hizi mambo? Anasema acheni hizo mambo, tuwe pamoja, tuungane, tuweze kuwa pamoja, tufanye hivi vitu kwa ukubwa zaidi. Amesema hapa we can do it bigger, tukiungana tunaweza kufanya huu muziki kwa ukubwa zaidi. Anasema tumebarikiwa sana kuwa wa Afrika. Acha tusome, tujaribu kusoma kwa wenzetu wa Nigeria. Kuna sema hapa amesema let's learn from our neighbors Nigeria. Acha tusome kwa majirani zetu wa Nigeria. Mambo ya kuvunjana moyo, amesema hapa Harmonize amemalizia kwa madai ya kwamba mambo ya kuvunjana moyo, kusema kwamba huyu kakosea hapa, kakosea pale, huyu kakopi hapa, huyu kapesti pale, huyu kapata, huyu kakosa, sio vizuri. Huku mwishoni kabisa amemaliza kwa kusema mambo ya kuvunjana moyo, kuchambana, kuchekana, huyu kakosea, huyu kapatia, tunaoneshana mapungufu, tunaonesha mapungufu na kujishusha wenyewe. One love. Akasema business, let everyone do it on his own way, we all going to the top. Anasema acheni biashara, kila mtu afanye katika njia yake, lakini sote tunaenda kileleni kabisa, tunaenda juu. Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. So ukiangalia Harmonize anawashauri ALIKIBA na Diamond kuweza kuachana na hizi mambo na badala yake waweze kufanya biashara, waweze kufanya muziki wa biashara, waache kuchekana chekana na kuambiana kwamba huyu kakosea hapa, huyu kakosea pale. Lakini pia hayo yote yakiwa yanaendelea, tunasubiri tuone mwisho utakuwaje. ALIKIBA na Diamond, je, wataendelea hivi kutupiana vijembe mpaka lini? Na haya mambo yataisha au vipi? Harmonize pia tayari ametoa taarifa zake za kwamba anakaribia kuachia kazi zake mpya, kolabo na Wamarekani, ambapo jana taarifa zilitrend kwenye mitandao kwamba Harmonize alisema kwamba amefanya kolabo na Nicki Minaj na msanii mwingine wa huko Marekani. Diamond pia alitoa taarifa ya kwamba na yeye kuna nyimbo zake amefanya na Wamarekani ziko tayari kwa hivi karibuni ataweza kuziachia. Una maoni gani juu ya yote yanaendelea? Ni kuombe niwekee comment yako kwenye sehemu ya comment ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali kubwa. Subscribe kisha umeshare na wana ili tujuzane mambo mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,